Tupe ile ya kamba hii hapa itasaidia.
Tuombe Mungu. Jehova Mungu wetu unaishi mahali patakatifu, heshima na utukufu ni zako kwa yote ambao unafanya katika kanisa lako. Sifa na shukrani zetu za kipekee ukazipokee kwa ajili ya uongozi wa kanisa na kwa ajili ya vijana. Tunashukuru Mungu sababu unawawezesha kufanya kile ambacho wanakifanya na utaendelea kuwainua kutoka utukufu hadi utukufu, sababu hiyo ndiyo asili yako. Tunaomba vile vile kwa ajili ya mtumishi wako anayepiga keyboard, utamuinua Bwana ili apate kufanya vyema. Tunaomba vile vile kwa ajili ya kanisa lote kwa jumla, bila kusahau watoto. E Mungu, tunahitaji kukuona ukifanya vile vile kwa departema ya watoto, uwainue na uwasaidie na kanisa lako liende kukamilika. Najiweka wakfu mikononi mwako ninapoenda kutoa neno lako, unitumie jinsi utakavyo. Roho Mtakatifu, mwalimu wa kweli, chukua usukani, mimi nitoweke na wewe upate kuonekana. Nahitaji kibali chako kiwe juu yangu, mafuta yako itiririke Jehova, ninene lile ambalo umekusudia kunena kwa kanisa lako, nisiongeze wala nisipunguze, kwa ajili ya utukufu wako Jehova, katika Yesu Kristo Bwana na Mwokozi tuomba na kuamini, amen. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Na shukuru mara tena kupata nafasi hii kwa ajili ya kutoa neno lake. Na kuna mafundisho ambao tulikuwa tunaendelea nayo kuhusu tumeitwa kuwa mashahidi wa Bwana na tunastahili kushuhudia Mungu katika maneno yetu, katika matendo na mwenendo. Na mchungaji akasema niendelee na somo hili, na nikaandaa somo, nikaliandika, nikaendelea kuomba Mungu, nikanakili kabisa. Na nilikuwa nakusudia nifundishe kuhusu Mkristo ni nani. Na jibu ni kwamba Mkristo ni shahidi wa Yesu Kristo. Mkristo ni nuru, Mkristo ni chumvi, Mkristo ni mbalozi na Mkristo ni barua ya Bwana. Na mchungaji alikuwa ananiuliza nionyeshe andiko hiyo iko katika wapi, na nilifanya utafiti nikaiona iko katika kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 3 mstari wa kwanza, wa pili na wa tatu. Lakini niliposoma na kuomba Mungu, roho ikanipeleka nikahisi nifundishe somo lingine. Si kwamba hiyo somo nimeidharau au namna gani, nilikuwa nimeiandaa tayari, lakini naomba mchungaji, labda siku ingine utanipea nafasi na Mungu akitujalia neema, tutafundisha Mkristo ni nani au identity yako katika Yesu Kristo. Amen. Kwa leo mkubaliane na mimi tujifunze kuhusu neno ingine, Yesu ni lango. Bwana tusaidie. Neno ambao limeingia ndani ya moyo wangu asubuhi ya leo ni kuambia kanisa ya kwamba Yesu ni lango. Sijue kama hii neno itasaidia nani. Yesu ni lango. Yesu ni lango. Na waliotutangulia katika maombi na katika nyimbo tayari wametuhubiria wakisema, njoni njoni kwa Yesu kuna uzima. Bwana.
Tusaidie.
Amen.
Kabla sijachukua Biblia tuone kile ambacho tutaenda kujifunza leo. Lango ni nini? Lango ni nini?
Sehemu ya kuingilia.
Lango ni sehemu ya nyumba ambayo inatupea nafasi ya kuingia kwa urahisi nyumbani. Hawa lengo ni sehemu kwa mji, kuna nje miji mingine ambao wanaizungusha na upango na wanaweka lango. Inasaidia watu kuingia na kutoka. Mafaa yake ni nini? Mafaa yake inaashiria security au usalama wa watu walio katika nyumba na walio katika mji. Bwana tusaidie.
Amen, amen.
Tunaposoma neno hii, Yesu ni lango, nataka kujenga imani yako ya kwamba hakuna usalama pasipo Yesu. Unaweza kuwa na vitu vingi, unaweza kuwa na nini, lakini kando ya Yesu Kristo hakuna usalama, hakuna security ya maisha. Kijana, mtoto, baba, mama, mzee aliye hapa, usalama wako umo katika Yesu Kristo.
Amen.
Uzima wako umo katika Yesu Kristo. Security yetu haimo ndani ya pesa. Security yetu haiko katika ile ambayo tuko nayo, haiko hata katika elimu, hata katika mashahada, hata katika magari ambayo tulio nayo, hata katika nyumba nzuri ambayo tulizo nazo, lakini iko katika Yesu Kristo. Nataka kusema nini? Kama haujampokea Yesu Kristo hawe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, basi chochote ulicho nacho na maisha yako yako juu juu, hauna usalama, hauna usalama. Twende katika kitabu cha Mathayo, tutasoma vitabu viwili ambavyo vitatuelekeza leo, ni kitabu cha Mathayo na kitabu cha Yohana. Katika kitabu cha Mathayo tutasoma sura yake ya 4, mstari ambao unatupea nguvu na imani siku ya leo ni mstari wa 7. Mathayo 4:7. Mathayo 4 mstari wa 7. Na tutasoma katika kitabu cha Yohana sura yake ya 10 mstari Mathayo 4 mstari wa 8, sorry. Mathayo 4:8, Yohana 10:7. Hayo ndio maandiko ambayo yatatuelekeza kwa fundisho letu la leo kuhusu Yesu ni lango. Yesu ni lango la usalama. Yesu ni lango la uzima wa milele. Yesu ni lango la baraka ambazo unazihitaji. Twende katika kitabu cha Mathayo. Mathayo ni kitabu cha kwanza katika Agano Jipya. Mathayo ni kitabu cha kwanza katika Agano Jipya. Kwa hiyo nina imani hakitakusumbua kutafuta. Mathayo 4, Mathayo 4,
Mathayo
Mathayo 4 sura ya 4.
4 sura ya 4.
Mathayo sura ya 4 mstari wa 8 tafadhali.
Mathayo 4,
Mathayo 4.
Mathayo sura ya 4 mstari wa 8 inasema, kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno, akamwonyesha milki zote za ulimwengu na fahari yake.
Soma wa 9.
Akamwambia, haya yote nitakupa ukianguka kunisujudia.
Bwana asifiwe. Maandiko anasema kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno, akamwonyesha milki zote za ulimwengu na fahari yake, akamwambia, haya yote nitakupa ukianguka kunisujudia.
Maandiko anasema kiisha, inaonyesha ya kwamba ni mtiririko. Kuna mtiririko wa mambo yaliyofanyika hapo. Mstari wa kwanza katika kitabu hiki kwa hii sura ya 4, unaona Yesu Kristo anaongozwa na Roho Mtakatifu. Ukisoma mstari wa kwanza, Roho Mtakatifu anamuongoza Yesu Kristo, anampeleka jangwani ili aende kuomba na kusali, kuomba mwelekeo kwa Mungu kwa ajili ya kazi ambayo amekuja kuifanya hapa duniani. Yesu hakutaka kufanya kazi bila kumuhusisha Mungu, bila uongozi wa Roho Mtakatifu, sababu Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu wanafanya kazi pamoja. Na Yesu Kristo alipokuwa mahali ambapo Roho Mtakatifu anampeleka, huyu ibilisi shetani na yeye akaja akaanza kumjaribu. Akamwambia, kama wewe ni mwana wa Mungu, yageuze mawe yawe mikate. Yesu akamjibu, mtu hataishi kwa mkate tu, bali ni kwa kila neno. Shetani anajaribu watu wa Mungu. Shetani anapeleka watu wa Mungu. Shetani anatafuta watu wa Mungu. Lakini Yesu ni lango. Neno ambalo nataka kutilia mkazo ni mstari wa 7. Lakini unaweza kujisomea hii sura yote ya 4 uone kile ambacho kilitukia na kile ambacho kilifanyika na namna gani Yesu Kristo alimshinda shetani. Licha kwamba Yesu anapelekwa na Roho Mtakatifu, shetani hakumwogopa, anamkaribia na ana ujasiri. Na akamwambia fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki. Kwa mstari wa 7 anamwambia afanye nini? Mstari wa 7 anamwambia afanye nini? Sababu ni mstari nataka tuangazie. Mstari wa 7 anamwambia, anamuonyesha kwanza macho. Anamjaribu kupitia macho. Anamwambia angalia. Anamuonyesha fahari yote ya dunia. Anampeleka kwanza mahali ambapo panainuka ili aone vizuri. Sasa angalia dunia yote. Angalia vyote vilivyo. Ukinisujudu tu mimi nitakupea hiyo yote. Na ni mwongo na ni mdanganyifu. Kumbuka ya kwamba dunia na vyote vilimo, vyote ni mali ya Mungu.
Amen.
Shetani hana kitu chochote.
Ndio.
Anakudanganya tu. Ase ni mimi namiliki hii, ni mimi ninatawala hapa. Shetani hana kitu chochote. Shetani hamiliki kitu chochote, sababu hakuumba kitu chochote.
Ndivyo ilivyo.
Anakuja kumdanganya Yesu Kristo, anamwambia hii fahari yote ya dunia, sababu mimi shetani limetupwa hapa chini, imekuwa yangu, na ukiniabudu mimi nitakupea hiyo yote. Na shetani anatokea kwa watu, anawaonyesha mambo ya fahari, mambo mazuri ambao yanapendeza macho ya wanadamu, yanavutia. Na unapoyaona unafikiri ya kwamba nikiyapata yale basi maisha yangu itakuwa mzuri. Kumbuka ya kwanza, hakuanzia pale, alianzia katika shamba la Edeni akimwambia Eva ya kwamba unaona ile tunda ya ile matunda iliyo kwa mti wa katikati yanapendeza na ni mazuri sana, na mkiala mtakuwa sawa na Mungu. Lakini Eva na Adamu wakakosa kuwa makini. Eva akakubali na wakala tunda, na dhambi ikaingia na kifo kikaingia. Shetani. Sijui ni nani anaonyeshwa fahari ya dunia na shetani hapa. Sijui. Mimi naleta tu neno.
Ni neno tu nilipata hii asubuhi asubuhi. Je, kuna mtu shetani anakuonyesha fahari ya dunia? Macho yako. Shetani anaweza kutumia macho yako apate kukupotoza, apate kukuangamiza. Ndio maana nikifundisha kuhusu somo la utoaji kwa kitabu cha Warumi sura yake ya 12 mstari wa kwanza na kuendelea, Paulo anawasihi muitoe miili yenu kuwa dhabihu iliyo takatifu mbele za Mungu. Shetani anatumia viungo vyetu kwa kutupotoza. Shetani anatumia viungo vyetu kwa kutuangamiza. Na hapa anataka kutumia macho ya Yesu Kristo akimwonyesha fahari ya dunia na kusema hiyo yote ni yangu, ukiniabudu tu basi nitakupa. Shetani anataka watu wamwabudu, lakini unajua sehemu ya shetani, sababu alimpinga Mungu, sababu aliasi, sehemu yake ni kuzimu. Wale watu wanaokubali kuonyeshwa fahari ya dunia hii na kumkataa Yesu Kristo na kukubali fahari ya dunia hii kando ya Yesu Kristo, sehemu yao ni kuzimu. Dunia inapita na anasa yake yote. Na si kwamba tukatae mambo ya dunia, hatutakataa kuvaa, hatukatae kula, lakini katika yote tunayoifanya tuifanye pamoja na Yesu Kristo.
Amen.
Uifanye umeingia tayari katika lango ambaye ni Yesu Kristo. Hapo kuna usalama, hapo kuna uzima wa milele, hapo kuna baraka, hapo kuna furaha. Licha ya kwamba unaweza kupitia ziki, lakini walio ndani ya Yesu Kristo wana amani. Bwana tusaidie, sababu wanalo tumaini la uzima wa milele. Yesu ni lango. Kijana, mtoto uliye hapa, ujue ya kwamba Yesu ni lango la uzima wa milele, lango la baraka, lango ya kitu chochote ambacho unahitaji. Haijalishi ni katika kifungo cha aina gani ulimo, haijalishi katika jela gani humo ndani, Yesu ni lango la kutokea na la kuingia. Ukiendelea kutafakari andiko hili inatuambia nini? Alimwonyesha milki zote za ulimwengu na fahari yake. Watu wanapotea sababu ya fahari ya dunia. Ikikuloga wewe fahari ya dunia, utapotea na utakufa. Hapana kulogwa na fahari ya dunia. Kuna mambo mengi yanavutia vijana, na yote ni fahari. Shetani anawaonyesha isiwaharibu. Njoni kwa Yesu Kristo, mlango wa uzima wa milele. Ungali hai, ungali na nguvu za ujana wako. Mstari wa 10. Sikia jinsi Yesu alivyosema. Ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Hapana kuabudu kitu kingine. Nashukuru Mungu, mchungaji amewaahidi ya kwamba atawafundisha somo la kuabudu. Ni somo gani atawafundisha kuabudu? Maandiko yanasema usiwe na miungu mingine ila mimi. Usiabudu mungu mwingine. Unaabudu kitu wakati unakipea nafasi ya kwanza katika maisha yako. Anayestahili nafasi ya kwanza katika yote ambayo tunayofanya ni Mungu peke yake tu.
Amen.
Ile ingine ikuje baadaye. Na ukimpata yeye akiwa mbele, ukimtanguliza, hayo mengine yataongezwa.
Ukisoma kwa sura ya 6 kitabu hiki anasema sura ya 6:33 inasema tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, nayo mengine yote yatazidishwa.
Amen.
Sijue wewe unatafuta nini kwanza? Unatafuta nini kwanza? What is your priority? Kipaumbele chako ni nini? Bwana tusaidie sana. Mimi nasikitika sana sometimes unaona unafika ibada ilishaanza.
Amen.
Lakini ni hali, tuelewe hali. Amuka asubuhi, anza kumtafuta Mungu. Ninapoona mimi nashukuru Mungu kwa ajili ya vijana na inaamini anafanya kitu. Na inanipa moyo kuona kanisa ipo sababu vijana wanasimama. Na msirudi nyuma.
Amen.
Msirudi nyuma. Hakuna kazi inashinda hii. Hakuna. Petro akasema, Bwana, sisi tumeamua kuacha. Mimi nilikuwa mvuvi, nimeacha wavu yangu. Naamua kukufuata, nitapata nini? Niambie. Yesu akamwambia Petro, yeyote ameacha baba na mama yake na vitu vyake vyote atapokea mia ya mia ya ile ambayo ameacha.
Amen.
Atapokea uzima wa milele pamoja na
Amen. Na utawala. Hey.
hiyo iwape nguvu. Hakuna ambaye alijitoa kwa kazi ya Mungu maisha yake ilikuwa hoi. Hakuna. Zaidi ukitekeleza kutumika katika uaminifu, Mungu atakureward. Siku ziende, zikuje, zipite, Mungu atakulipa tu. Na mchungaji akatufundisha somo la uaminifu. Nikifikiri vijana mkizingatia haya yote, Mungu atawabariki na Mungu atawainua katika taifa hili. Na hiyo ndio maombi yetu, na hiyo ndio kusudi ya huduma hii. Shetani anamuonyesha ya kwamba ukinishukuru mimi nitakupa yote, lakini Yesu alimpinga. Pinga shetani. Sema la kwa mbinu za shetani. Sema hapana kwa chochote ambacho shetani anakuonyesha. Umwambie mimi sitafanya hili. Yusufu alikataa. Yusufu anaingia Misri, anakaa kwa Potifa. Mke wa Potifa anamuona, huyu ni handsome, ni best, akamshika akiwa na koti kama hii. Yusufu akasema hiyo nakuachia, sifanye vile wewe unataka. Na baadaye Yusufu akaenda jela. Kisha kutoka jela akawa minister. Bwana sifiwe.
Hivyo ndivyo.
Nasema lango ni Yesu Kristo. Kwa tatizo labda unayopitia, haujue utatoka namna gani, lango ni Yesu Kristo. Unakosa mahali pa kupitia, lango ni Yesu Kristo. Yohana 14 mstari wa 6 inasema nini? Mimi ndimi njia ya kweli na uzima wa milele. Yesu ndio njia, vijana.
Mtu haji kwa Baba ila kwa mimi.
Mtu haji kwa Baba ila kwa mimi.
Hey.
Hautamuona Mungu pasipo kupitia Yesu Kristo.
Amen.
Na hiyo inakusaidia kuzingatia imani ya Kikristo. Kuna uzima wa milele kwa wale wanaomkubali Yesu Kristo. Lango ni Yesu Kristo. Lango ni Yesu Kristo. Anaendelea kusema, anasema nini hapa? Anasema ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Kisha Ibilisi akamwambia, na tazama, wakaja malaika wakamtumikia. Ukisha kumpinga shetani Kwa yote anayokuonyesha, Mungu ana provide watu ambao watafanya kazi kwa ajili yako. Unapoonyesha msimamo wako katika Bwana Mungu aliyekuita, Mungu naye anasema hakika huyu ni wangu, sitamwacha, nitamsaidia. Wakina Daniel wali experience ile katika nchi ya utumwa ugenini. Daniel anaambiwa muabudu miungu. Daniel akasema mimi siabudu miungu. Serikali inatoa sheria sema mwenye hata aabudu ile sanamu haatiwe katika moto. Daniel akasema kama ni kufa sisi tukufe. Kuwa mwaminifu hadi kufa. Walipokata kauli wakapelekwa huko, Bwana alijitokeza. Mungu atajitokeza katika maisha yako wakati unakata kauli, wakati unasema la, mimi fahari za dunia sitazifanya na sitazikula sababu ya utukufu wa Mungu. Bwana tusaidie.
Amen.
Tuende katika kitabu cha Yohana. Tuende katika kitabu cha Yohana.
Sura ngapi?
Yohana sura 10, sura ya 10 na mstari wa 7.
Sura ya 10 aya ya 7.
Yes.
Hey, hey. Tunasoma kwa neno la Bwana 10:7 Yohana Injili. Basi Yesu aliwaambia tena, amini amini nawaambieni, mimi ndimi mlango wa kondoo. Wote walionitangulia ni wevi na wanyang'anyi, lakini kondoo wasikia, lakini kondoo hawakuwasikia. 9. Mimi ndimi mlango, mtu akiingia kwa mimi, mimi ndiyo mlango, mtu akiingia kwa mimi ataokoka, ataingia na kutoka, naye atapata malisho.
Amen. Amen. Sijui kitu gani umeshika hapo kwa hiyo mstari zaidi wa 9. Mstari wa 9 unatuonyesha faida ya kuingia katika mlango wa uzima wa milele ambaye ni Yesu Kristo. Kuingia ndani ya Yesu Kristo, kuingia katika mlango wa Yesu Kristo kuna faida. Faida ya kwanza ni nini? Anasema ataokoka. Kinyume ya kuokoka ni nini? Kuzama, kufa, kutoweka, kuharibika. Wale ambao hawamo ndani ya Yesu Kristo wanaangamia. Na unaweza kutembea, na unaweza ukale, na unaweza ukaongee, lakini tayari uko katika hali ya maangamizi. Sababu gani? Haumo ndani ya Yesu Kristo. Walio ndani ya Yesu Kristo, wanaoingia katika mlango wa Yesu Kristo wanaokoka. Neno kuokoka linamaanisha kwamba kuna hatari fulani ambazo zipo. Wanaokoka, wana ulinzi, wana usalama, wanalindwa. Vijana, ni vizuri mkapate usalama kwa kuingia kwa lango ambao ni Yesu Kristo. Msitamani fahari ya dunia. Dunia ina fahari zake ambazo zinapotoza wa vijana.
Na zinapotoza hata wa baba hata wa mama. Lakini usalama umo ndani ya Yesu Kristo. Salimisha maisha yako, fanya maisha yako yawe salama. Unaweza kufanya maisha yako yawe salama kwa kuingia kwa mlango wa uzima wa milele ambaye ni Yesu Kristo. Na unafanya hivyo wakati ungali hai. Ndipo maana walituambia hapa, tumikia Mungu. Kuna wakati ambao utakuja, kifo kitakuja na hautakuwa tena na nafasi, hautakuwa tena na nafasi ya kumwimbia Mungu. Wakati ni hii, usisubiri kesho. Kijana wewe ambao hujajiunga na wenzako, hapana kusubiri kesho. Kuja ujumuike na wenzako na utaokoa maisha yako, utakuwa salama. Hiyo wanaofanya si ujinga, hawapotezi wakati wao, wanajua wamepata neema ya kufunguliwa macho, wamepata neema ya kufunguliwa macho. Na funguka macho, funguka masikio na uchukue hatua. Usipoteze bure muda wako, usipoteze muda, usipoteze siku zako. Ingia kwenye mlango wa uzima wa milele ambaye ni Yesu Kristo, na utaokoa maisha yako. Okoa maisha yako. Ujumbe ni kwamba okoa maisha yako na fahari za dunia. Dunia haina raha. Safari fahari yake ikikuloga wewe, unapotea njia, unaenda kuzimu, unaenda jehanamu. Jehanamu iko, kuzimu iko, na itachukua wale ambao hawajakubali Yesu Kristo. Ni vizuri maisha yako uipeane kwa Yesu Kristo, naye atakuokoa. Atakuokoa na tamaa zote za ujanani, atakuokoa na hatari zote za ujanani. Kuna vijana ambao wanaingia wanajipata tu wako jela, hawana tena uhuru wa kutembea. Waliingia namna gani huko? Fahari, wanaambatana na marafiki ambao hawamjue Yesu Kristo. Wanamwambia tufanye hivi, tufanye hivi, tufanye hivi, tukunywe hivi, tuvute hii. Fahari ya dunia. Baadaye anajikuta amekuwa mahali ambapo anaambiwa wewe uhuru wako ni kutembea mita 5.
Saa 12 kienea wewe kunyumba.
Unaweka maisha yako hatarini. Unaweza kuokoa maisha yako kijana. Okoa maisha yako kwa kuingia kwenye mlango wa uzima wa milele, kwa kukubali Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na hautajuta kamwe maisha yako. Hautajuta maamuzi ambayo ulifanya. Yesu anaokoa, Yesu anahudumisha, Yesu analea. Kuna wachungaji wengine huko watakwambia tutafanya hivi, tutafanya hivi, tutaenda hivi. Kuna magrupe, kuna vikundi. Ndio wale Yesu anasema walikuja mbele yake, lakini kondoo wale walioitwa na Mungu hawasikie. Vijana wanapoimba ni kondoo za Mungu, walisikia sauti, wao hawakusikia masauti ya wale wanyang'anyi. Vikundi vingine kando ya hiki ni kikundi cha wanyang'anyi, na ukisoma mstari wa 10 inakwambia kazi yao wanakuja kuiba na kuchinja.
Hebu soma 10 tusikilize.
Kama haumo ndani ya Yesu Kristo, inamaanisha huko kwa ile ingine kikundi cha shetani, na yule kazi yake ni kuua na kuharibu. Hakuna faida. Jiunge na kikundi cha Watu wa Mungu, jiunge na kikundi cha watu wanaomwimbia, cha watu wanaosoma neno la Mungu, cha watu wanaomwabudu Mungu. Licha ya kwamba shida zinaweza kukupata sababu tungali katika dunia, shida ingali sehemu yetu, lakini Bwana atakuwa pamoja na sisi na anaendelea kutuhifadhi, anaendelea kukutia nguvu sababu umejiunga na yeye. Na ni vizuri kujiunga na yeye mbele kabla mambo haijaumana. Usisubiri mambo yaharibike ndio sasa uje kwa Yesu Kristo. Hapana. Njoo kwa Yesu ungali hai, usalamishe maisha yako. Una njia, una nafasi na wakati wa kufanya maisha yako yawe salama, yawe salama. Tunaangazia neno katika kitabu cha Yohana sura ya 10 na mstari wa 7 hadi 8. Basi Yesu alimwambia tena, amini amini, aliwaambia tena, amini amini nawaambieni, mimi ndimi mlango wa kondoo. Wote waliotangulia ni wevi na wanyang'anyi. Hapana kukaa katika vikundi vya wevi na wanyang'anyi. Wataharibu maisha yako, wataharibu vipawa ambavyo Mungu ameweka ndani yako kwa ajili ya kujisaidia wewe mwenyewe na kwa ajili ya kusaidia familia yako na kwa ajili ya kusaidia taifa lako. Ndani yako kuna hazina ambayo Mungu ameweka, uitunze kwa kupeana maisha yako kwa Yesu Kristo. Vikundi viko vya wanyang'anyi na wewe viko vingi. Naambia twende, tuna nani hapa? Tuna miti, twende kukutana. Wanaongea nini? Ni ushauri gani anakupea kwa ajili ya nafsi yako, kwa ajili ya maisha yako? Nyinyi msidanganyiwe, msidanganyiwe. Muje kwa Yesu Kristo. Mlango uko wazi kwa kila mtu. Yohana 3:20, Ufunuo wa Yohana 3:20. Yohana 3:20 nasema nini? Tusomee. Ufunuo wa Yohana. Ufunuo wa Yohana 3:20.
Inasema Yohana 3:20 inasema, maana kila mtu atendaye mabaya.
Yohana, Ufunuo wa Yohana.
Yohana 3:20.
Ufunuo wa Yohana 3:20 nasema, tazama
Inasema, tazama nasimama mlangoni nabisha, mtu
nasimama mlangoni nabisha.
akisikia sauti yangu na kuifungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye na yeye pamoja nami.
Nitaingia kwake, nitakula pamoja naye na yeye pamoja nami. Ni sauti ya Yesu Kristo. Anakusihi, anakuambia tazama, niko kwa mlango wa moyo wako. Ukisikia sauti tu na ufungue moyo wako, mimi nitaingia, nitakaa ndani yako, nitakula na wewe na utakula pamoja nami. Hapana kukula na wanyang'anyi na wezi, wataharibu maisha yako. Kubali kukula pamoja na Yesu Kristo, iwe kidogo iwe chache, kula pamoja na Yesu Kristo. Sijui kama wewe unakula pamoja na nani? Unakula pamoja na nani? Unakula pamoja na wezi? Unakula pamoja na wanyang'anyi? Wataharibu maisha yako, na baadaye unajuta, unalia.
Fungua moyo wako. Hapana kupoteza muda wako. Shetani asikushike. Alishika Yesu akampeleka, lakini Yesu alimshinda. Na wewe shinda, shinda shetani. Usikubali shetani akuangamize. Unapofungua moyo wako, Yesu anaingia, anatoa mawazo yote mabaya. Anakuletea mawazo ya Mungu. Roho Mtakatifu anakuja, anaingia ndani yako, anakuelekeza, anakuongoza kwa kile ambacho unastahili kufanya. Hata kukuombea, atakusaidia kukuombea. Atakushauria ukimpea nafasi. Ujumbe wa leo ni kwamba sijue hii ujumbe imekuja kwa nani, lakini kile ninaamini ni kwamba Mungu anaweza kuleta ujumbe hata kwa ajili ya mtu mmoja apate kuokoka. Sijue ujumbe ni wa nani ambaye shetani labda anamuinua na anamuonyesha fahari za dunia. Angalia ile yote, ile yote. Usikubali kuonyeshwa fahari za dunia na shetani. Okoa maisha yako. Uje kwa Yesu Kristo. Anakusubiri, anakungojea. Useme ya kwamba Bwana, niko hapa, nafungua moyo wangu, moyo wa mwanadamu. Mungu ana haja ya moyo wa mwanadamu. Mungu ana haja ya nafsi ya mwanadamu. Yesu anaokoa. Usikubali kufinyiliwa. Usikubali kufinyiliwa. Ingia kwenye mlango wa uzima wa milele ambaye ni Yesu Kristo. Walio ndani ya Yesu Kristo wanameremeta, wanameremeta, wanameremeta. Mstari wa 8 unasema wote wa 9, mimi ndimi mlango, mtu aingie kwa mimi ataokoka. Yeyote anayeingia kwa Yesu Kristo anaokoka. Unaokoka kutoka nini? Unaposema unaokoka unamaanisha nini? Atakuondolea tabia zile zote mbaya ambazo zinafanya mtu asikubalike katika jamii. Kuna tabia ambao zinafanya mtu asikubalike. Unajipata umetengwa au umejitenga sababu ya tabia yako. Lakini Yesu anapokuja ndani yako atakuokoa kwa hiyo yote. Unakuwa mtu ambaye unakubalika, sababu Yesu anaingia ndani ya maisha yako, anakuokoa. Anakuokoa na hatari za dunia, na maovu ya dunia, na shida za dunia. Na si kwamba hautapitia shida, hautapitia changamoto, lakini anasema nitakuwa nanyi hata ukipitia kwa maji mengi, hata ukipitia katika moto, nitakuwa pamoja na nyinyi.
Amen.
Walio ndani ya Yesu Kristo. Ujumbe ni kwamba Yesu ndiye mlango wa usalama wa maisha yetu. Hapana kukaa kwa vikundi vya wanyang'anyi na wevi. Na hii ujumbe nafikiri itaishia hapo. Unaweza soma Mathayo. Mathayo ngapi?
Mathayo 11:28. Usikie jinsi Yesu anasema. Mathayo 1:28 inasema nini? Yesu anaita watu. 11:28.
11:28. Mathayo 11 mstari wa 28 inasema, msiwaogope.
Mathayo
Yeah. 11.
11:28.
Yeah.
11:28 nasema hivi. Njoni kwangu, ninyi nyote mkaao msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
Njoni kwangu Amen. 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 Huyu ni Yesu Kristo ambaye ni mlango wa usalama kwa wale wote walio na mizigo mizito ambayo inawalemea. Pumziko ni kwa Yesu Kristo. Kwa nini ukubali kubeba beba mzigo? Na Yesu anasema njoni kwangu nitakupumzisha. Yesu ni mlango. Kile ambacho kinakulemea Yesu anakuambia mimi ni mlango. Haujue utaanza wapi, utokee wapi, utokelee wapi. Yesu anakuambia mimi ni mlango, niite nami nitawaitikia. Mathayo 7:7. Bwana atusaidie. Na nafikiri sijui kama ningali na wakati. Ningali na wakati. Amen. Sasa naona watu wanaanza kusimama, labda nimeharibu muda wao. Yesu anaita wote, anasema njoni nyote mnaolemewa na kusumbuka na mizigo, nami nitawapea pumziko. Kuna pumziko kwa Yesu Kristo. Sijue ni kitu gani kinakulemea wewe. Sijue ni mzigo gani ambao unakuchokesha wewe. Usikubali kukaa na mzigo, iwe ya dhambi, iwe ya tatizo. Kila tatizo ambalo unalo, Bwana ni mlango, na kama hataiondoa atakupea neema. Juma iliyopita nilifundisha kuhusu Paulo. Nilisema watumishi wawili au viongozi wawili katika Agano Jipya, Petro na Paulo. Petro aliongoza kanisa Yerusalemu kwa Wayahudi, sababu aliitwa kwa ajili ya Wayahudi. Paulo akaitwa kwa ajili ya mataifa. Lakini unaona, pamoja na kuitwa kwa ajili ya mataifa na kufanya kazi ya Mungu, Paulo alikuwa na kitu kwa mgongo na kilimsumbua na aliomba kimwondokee. Lakini Mungu akamwambia Paulo, neema yangu inakutosha. Bwana tusaidie.
Amen.
Kuna mambo mengine mtaomba, lakini Mungu anakuambia neema yangu inakutosha. Namaanisha nini? Mzigo ulio nao leta kwa Yesu Kristo, nawe utapumzika. Sababu yeye ni mlango. Mlango unaingiza ili inayofaa ikae kwa nyumba, na kupitia mlango tunatoa ile ya takataka ambayo haistahili. Ndio maana ukisoma Yohana 11:20, Yohana sura ya kwanza 29 nasema nini? Tazama mwana kondoo wa Mungu anayezichukua dhambi za ulimwengu.
Tusome Yohana 1:29. 1:29, kitabu cha Yohana inasema hivi: siku ya pili yake amuona Yesu anakuja kwake, akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi
Alimuona Yesu anakuja
Ya ulimwengu.
Tazama mwana kondoo wa Mungu anayechukua dhambi. Himizo ni kwamba katika yote unayoipitia, tazama Yesu Kristo. Usiangalie mwanadamu, hata kusaidia, lakini ukimtazama Yesu Kristo anayesema njoni kwangu nyote mnaolemewa na mizigo nami nitawapumzisha, utapata pumziko. Iwe mzigo wa aina gani ulio nayo wewe, tazama Yesu Kristo. Weka macho yako kwa Yesu Kristo na atakusaidia. Nafasi iko, wakati iko, peana maisha yako kwa Yesu Kristo. Jiunge na watu wa Yesu Kristo na utabarikiwa. Basi ni hii ujumbe fupi Mungu alitaka tuzungumuze sawa kanisa kwa mchana wa leo. Ninaamini umepata sehemu yako na itakusaidia katika imani yako kwa Yesu Kristo. Na ikiwa wewe haujakubali Yesu Kristo hawe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, tutafurahi sana na mbingu itafurahia sana na malaika kupiga vigelegele ikiwa utamkubali Yesu Kristo hawe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Tunamkubali Yesu Kristo namna gani? Unainua tu mkono na tutakuelekeza useme, ukiri kwa kinywa chako, Bwana Yesu Kristo, ninakubali uingie ndani ya moyo wangu na utawale maisha yangu. Mimi ni wako leo hata milele. Jina langu ulifute katika kitabu cha hukumu, uniandike katika kitabu cha uzima wa milele. Unapotamka tu haya maneno, na mbingu inashangilia na jina lako linaandikwa. Kuna mtu anataka afanye hivyo? Kabla sijapeana nani kwa Yesu, mchungaji akuje aombe pamoja na nyinyi. Pigia Yesu makofi. Pigia Yesu makofi. Pokea oh. Oh, mfunge macho na watu waweke mikono yao juu. Wote waliopokea uwezo. Wote waliopokea
Usimwangalie mwenzako, ujichunguze mwenyewe tu, usimwangalie mtu mwingine. Umeyasikiliza maneno ya Mungu.
wote waliopokea
Yeye aijuaye mioyo yetu, yeye akuonaye ndiye anakujua.
wote waliompokea aliwapa uwezo kuwa wana. Wote waliompokea aliwapa uwezo kuwa wana. Aliwapa uwezo kuwa wote waliompokea aliwapa uwezo kuwa wana. Kuwa wana, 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 kuwa wana.
Jina la Bwana libarikiwe.
Tusimame tuombee.
Tunaenda na hatua mbili. Kuna wale wanatengeneza maisha yao na kuna wale ambao wameamua kumkubali Yesu, kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Kama wako wale ambao leo ndio siku yao wameamua kumpokea Yesu, basi hapa hapa ufanye tu hivi, tutajaribu kufanya kitu fulani. Wale ambao wameamua kumpokea Yesu hawapo, basi kama ni kutengeneza maisha ni Mungu ajuaye. Haya, tuombe. Karibu mchungaji, tuombe. Chukua maiki. Sasa tayari
Uzima uliwekwa kwa ajili yetu sisi.
Mungu wetu na Baba wetu, wana wako uliowaita kwa jina lako,
Baba yetu na Mungu wetu, kwa neno lako jinsi ulivyo,
Asante Mungu wa walio wako.
wewe ujuaye mioyo ya wana wako, wewe
na wana wako
Asante Mungu
uonaye mbali
wamekuja
wa
kuliko karibu,
kupiga magoti mahali hapa.
wanaojitambua.
wewe ujuaye
Naomba
Asante Mungu
mwisho kuliko
uwasaidie,
wa
mwanzo,
uwatie nguvu,
wanaojioji maisha yao.
wewe umewafahamu
uwatie uwezo
Asante
ukawaita kwa neno lako.
wa kuendelea pamoja na wewe.
Yesu wa wanaojisuta
Wamekuja mbele yako,
Naomba jinsi
jinsi walivyo.
wameona hakuna sehemu
waendavyo uzidi kuwatia
Asante
nyingine,
nguvu, hata wale wengine
Mungu wa watu
hakuna eneo lingine ambao watakwenda
ambao hawajafanya
wanaotambua
kutengeneza
hatua kuja
uwepo
maisha yao.
mahali hapa, wakiwa kule kwenye mashamba,
wako. Asante Mungu kwa watu
Wamekuangukia wewe Mungu wa kweli,
tunawaombea vile vile upate
wanaojua uungu wako,
wamekuangukia wewe Mungu
kuwabariki, upate
watu wanaokutambua wewe,
ujuaye, uliyesema njooni
kuwasaidia na upate kuwainua.
wanajioji maisha yao,
Tunasema achilia kanisa lako ili
tusemezane, asema Bwana,
wanakutambua wewe,
wewe Bwana upate kuwatukuza.
dhambi zenu zijapokuwa nyekundu
wametengeneza maisha yao,
Haleluya, asante Yesu.
sana kama bendera, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana kama damu, wewe unakwenda kuzifanya kuwa safi kama sufu.
wanakutambua wewe, wanajileta kwako ili waoshwe na wewe, wanakupenda wewe, wanaangalia jinsi wanavyoenenda, wanakujua wewe, wanataka kuwa karibu yake.
Unawatambua, unawafahamu, basi ukawakubali kuwaosha kwa damu ya Yesu, ukakubali kuwafanya kuwa wapya, ukawafanya kuwa wapya katika maisha ya kiroho.
Wasiokujua wewe hawatambue madhaifu yao, lakini hao siku moja watakwenda kujuta. Lakini wanayosimama na kukaribia kwako, siku moja watafurahia maisha ya uungu, watafurahia maisha ya kuwa karibu yako, watafurahia maisha ya kudumu katika maisha ya milele.
Basi tunatangaza amani kutoka kwako. Achia Roho Mtakatifu, Roho awezaye kuosha na kututakasa. Baba, watu kuwakaribia, ukawaguse kila mmoja kama ulivyowaita na kuwakubali kuwa mikononi mwako.
Ulipokwenda wewe ulisema ya kwamba naenda kuandalia mahali ili nilipo mimi nanyi niwepo nyinyi.
Basi wewe Mungu ujuaye mioyo, asante kwa sababu umekwenda kuwaosha, asante kwa sababu umekwenda kuwasafisha kwa ile damu ya kweli, damu ya mwana kondoo, damu isiyo na ila, damu isiyokuwa na mawaa, damu ya Yesu iliyomwagika msalabani ikaosha na kufanya watu kuwa safi katika damu ya Yesu.
Hakuna atakayekwenda kwako asipooji maisha yake. Hakuna atakayefika kwako asipotengeneza maisha yake. Hakuna atakayefika kwako asipokuwepo jikana yeye mwenyewe. Kwa hiyo maisha ya utakatifu yetu inapita katika hali ya kujikana, kujikana, kuangalia mimi si kitu mbele za Mungu.
Wanapopita katika hali ya maisha, wanapopita katika magumu, bado wanakuona wewe, bado wanakukimbilia wewe.
Mradi mkaribie Yesu na wewe ndiye fahari ya maisha yako. Kwa hiyo maisha ya fahari ya maisha yetu ni ndani ya wewe Yesu Kristo, utuwekaye maisha ya uzima wa milele.
Basi wakubali leo yote wamekwenda kutenda, yote wanakosea wewe Mungu juae, ukawatakase, ukawaoshe, ukawafanya katika kweli ya damu ya Yesu.
Asante Mungu wetu na Baba yetu, kwa sababu neema yako itaendelea kutenda kazi.
Tunaomba na kushukuru ni katika damu ya Yesu.
Tawala maisha ya watu wako, simama sasa ndani yao, ili uwe mti wa mgongo, uwe mshauri, uwe karibu yao, uwe rafiki, uwe rafiki wa maisha yao ya kiroho.
Basi watawale, wazunguke, uwe Mungu wao, uwe kivuli kwao, uwe mwamvuli kwao, usiwaachilie, maana katika ulimwengu kuna mambo ya kuogofya na kutisha.
Asante Baba yetu na Mungu wetu, kwa sababu upendo wako utaendelea kuwahudumia tangu sasa hata mwisho wa dahari.
Basi wakuone wewe. Tunaamini neema na upendo wa Mtakatifu utakwenda kuwa nao. Haleluya.
Ni kwa Yesu Bwana. Amen.
Amen.
Rafiki, damu ya Yesu.
Da.